Tukitoka Lamu tuangazie kaunti hii ya Murang'a ambapo idara ya watoto katika kaunti hiyo imeshirikiana na kanisa la Kikatoliki la dayosisi ya Murang'a ili kuzindua malezi ya watoto wasio na familia dhabiti. Na kulingana na maafisa wa watoto katika kaunti ya Murang'a, makao hayo yana nafasi ya kuwalinda watoto kutoka jamii maskini pamoja na kuwapa elimu bora shuleni. Maafisa hao wameahidi kuhakikisha watoto hao wamesajiliwa pamoja na kufaidika katika mpango wa serikali wa Inua Jamii. Kaunti ya Murang'a imetajwa kuwa miongoni mwa kaunti zenye idadi juu ya watoto wasio na makao rasmi nchini.
And we want to transition children from these orphanages to families and communities. The process is very smooth, and that is why we are here today.
It is possible for every family to have a space at their home, at their family home, for a child who doesn't have parents, who doesn't have a family, who doesn't have a place to call home.
After sensitization with the assistance from various partners, the communities have accepted, and we have quite a number of children who have been fostered. Some have transitioned, meaning some have even turned the age of 18.